Mheshimiwa Spika, jambo moja lenye upekee ambalo nimelisikia hapa ni kuhusu transformer 5 ambazo zimeungua Ngara. Limenisikitisha na likaniogopesha kwamba transformer 5 zinaungua halafu hatujafanya kazi. Mheshimiwa Spika, baada ya kufuatilia pia nimegundua kuwa mkandarasi aliyepewa ile kazi, hizi transformer zilikuwa chini ya uangalizi wake, kwa alipewa wajibu wa kuzibadilisha ili waweke transformer nyingine. Nimewaelekeza leo TANESCO kwamba sisi tupeleke hizo transformer, wananchi wasihangaike, halafu ninyi TANESCO mdaiane na huyo mkandarasi. Na kwa sababu hiyo wananchi wa Ngara ndani ya wiki hii mpaka wiki inayokwisha transformer zote zile ziwe zimebadilishwa na wananchi wapate umeme bila matatizo yoyote. Hayo ndiyo machache nilitaka nichangie na kujibu hoja kwa waheshimiwa wabunge, lakini nimalizie kwa kuwashukuru tena waheshimiwa wabunge kwamba mmetutendea wema mwingi mno kwa kutusimamia na kutushauri. Ninawashukuru sana, na kwa kweli Mheshimiwa Spika, ninawaombea kwa Mungu kila mmoja aliyemo humu, wananchi wake mahali kokote waliko, waangalieni wabunge hawa kwa jicho la wema, kwa sababu Mheshimiwa Spika, kama kuna mtu anapewa kazi, kwa kawaida anadaiwa hesabu mikononi mwake. Waheshimiwa wabunge hawa hawadaiwi kwa sababu kazi wameifanya. Wamezungumza wengine wakati wanaingia kwenye uongozi walikuwa na maeneo hayana umeme, wamesema hapa vijiji vyote vina umeme. Kama walikuwa wanasema kuna maeneo hayakuwa na zahanati na vituo vya afya, wanaeleza wakiwa bungeni, sasa vijiji hivyo vina zahanati na vituo vya afya. Kama walikuwa wanasema kuna maeneo hayakuwa na high school, wakiwa humu bungeni wanasema sasa maeneo yao yana shule na high school. Kama walikuwa wanasema wanatamani kujengwa vyuo vya VETA kwenye maeneo yao, wakiwa kwenye nyumba hii wanatoa ushuhuda kunajengwa vyuo vya VETA kwenye maeneo yao. Kama walikuwa wanasema wananchi wanahangaika na ruzuku ya mbolea na pembejeo za kilimo pamoja na usimamizi mzuri kwenye sekta ya kilimo, wakiwa kwenye nyumba hii wanasema leo ruzuku ya kilimo inapelekwa. Kama walikuwa wanasema mitandao ya barabara ilikuwa kidogo kwenye maeneo yao, wakiwa kwenye nyumba hii wanasema mitandao imeongezeka na wanahitaji fedha zaidi barabara ziboreshwe. Mheshimiwa Spika, wamefanya kazi yao. Ikiwa mwanadamu hataona, basi mbingu zitaona. Na waombea waheshimiwa wabunge kwamba tembeeni kifua mbele mkiamini kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuijenga hii nchi, tena sio kwa maneno. Mheshimiwa Rais anapenda kusema kidogo na kutenda zaidi. Ametufundisha falsafa, nia njema haishindwi. Tembeeni mkiwa na nia njema ya kuwahudumia Watanzania. Na mimi naamini kwa sababu nia njema haishindwi, ninyi mtaibuka washindi na Mungu awasaidie.
Eneo lingine nalotaka kuzungumzia ni namna gani TANESCO na REA wanajipanga kurejesha huduma ya umeme inapotokea umeme umekatika ama inapotokea miundombinu ya umeme imeungua. Hivi ninavyosimama hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nina vijiji vitano ambavyo transformer zimeungua na wananchi wanasubiria huduma ya umeme kwa muda mrefu. Tumeendelea kuwatafuta TANESCO, TANESCO wanarudisha mpira kwa REA, REA inarudisha mpira kwa mkandarasi. Hivi ninavyozungumza, vijiji vya Mkalinzi, Kititiza, Mkubu, Mumiramira na Mganza, wananchi hawa transformer zimekatika muda mrefu, zimeungua, wananchi hawana huduma ya umeme. Nikuombe Mheshimiwa Waziri.